Shabani El Othman, naibu waziri wa maji, nishati na madini Zanzibar. Leo hii tumepokea ugeni wa kiongozi mkubwa sana huyu, waziri wa mambo ya nje wa India, na mtakumbuka amewasili nchini toka jana na amekuwa na mapokezi makubwa, amefika kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kulikuwa na taratibu na harakati nyingine ambazo zimeendelea kwa jana, lakini leo maalumu ilikuwa kuja kutembelea mradi huu mkubwa wa maji unaofadhiliwa na benki ya na serikali ya India kupitia benki ya Exim India wenye thamani za dola za Kimarekani 92.18. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje pamoja na ukuzaji wa diplomasia ya nchi zetu, lakini ulikuwa unalenga kuja kuangalia maendeleo halisi yaliyofikiwa katika mradi huu. Huu mradi ni mkubwa na umewekwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa wenzetu hawa kuja kuangalia kile ambacho wamekiasisi katika eneo fulani, maendeleo yake ni hatua moja kubwa. Kwa hiyo na sisi kama wananchi wa Zanzibar kwa ujumla tumefurahi ujio wake kwa sababu imetutia moyo, lakini pili imewaonyesha sasa na kuwapa matumaini makubwa kwamba wanaweza wakaendelea kuisaidia Zanzibar katika miradi mingine, kwa sababu kile ambacho wanakimaanisha katika nchi zetu basi na sisi huwa tunakifanyia kazi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo sisi tumefurahia, na tunachoweza kukisema kingine kwamba tunatarajia kwa kiwango kikubwa sana mwezi Septemba mwaka huu mradi huu unaenda kukamilika na kwenda kuwanufaisha wananchi wa Zanzibar kama vile ambavyo imekusudiwa.
Naitwa Kazija Musa Msheba, ni mkurugenzi wa biashara na huduma kwa wateja ZAWA, lakini kwa sasa na mkaimu mkurugenzi mkuu. Kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa India amekuja katika ziara yake na amefika katika eneo hili la Kidutani ambalo ni miongoni mwa eneo la mradi wetu, mradi ambao tumepata ufadhili ama mkopo kutoka kwa benki ya India wa dola milioni 92. Na leo hii amekuja hapa kuona jinsi gani ile hatua ambayo tumefikia katika mradi wetu, na kwa jumla mpaka sasa katika mradi huu tumeshafikia 82%, ambapo kwa upande wa hii miradi umegaiwa katika lot. Kwa hiyo kwa loti kuna loti tatu. Loti ya kwanza ambayo inasimamiwa na mkandarasi ambaye ni huyu aliyetembelewa anaitwa L&T Larsen Turbo, alafu kuna loti nyingine ambayo inasimamiwa na Afcon na kuna loti nyingine ambayo inasimamiwa na Mega. Kwa hiyo asilimia ambazo mpaka sasa L&T ameshafanya katika kazi yake ni 82%, lakini vile vile tunategemea kazi hii tutakabidhiwa ndani ya mwezi wa 8 mwaka huu. Huyu ameunganisha project ambayo ipo katika eneo la Kidutani, lakini vile vile kuna project nyingine ipo katika eneo la Masingini ambayo imeshafikia 98%. Na project nyingine ni ujenzi wa jengo la Maji House ambalo nalo limeshafikia zaidi ya 80% na tunategemea pia tutahamia kuanzia mwezi wa Septemba. Asanteni sana. Matarajio yetu ni kwamba kukamilika kwa miradi hii yote, basi wananchi wa maeneo haya ya upande wa magharibi, lakini vile vile na mjini watanufaika zaidi, na tutaondokana ama tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo haya.
Jina naitwa Joseph Kilangi, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Kama mlivyoshuhudia leo hii tulikuwa na ugeni kutoka India ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa India ambaye amekuja kutembelea, lakini pamoja na mambo mengine amekuja kutembelea miradi yetu ya maji. Kama utafahamu kabisa kwamba tumekuwa na miradi hii ya maji toka 2021 na miradi hii imedhaminiwa kwa mkopo nafuu kutoka India, tunasema ya Exim Bank, yenye jumla ya dola za Kimarekani 92.18 milioni. Fedha hizi zinatekeleza miradi katika skimu 7 ikiwemo Kidutani. Na tangi hapa tulipo hivi sasa hivi kuna matangi mawili kama mlivyoyaona, makubwa yenye uwezo wa kuchukua lita milioni 5.5 kwa kila moja, yako mawili. Na hili la chini lina uwezo wa kuchukua lita milioni 32. Katika Afrika Mashariki huu ndio mradi wa mwanzo mkubwa. Na serikali kwa nia kipekee kabisa tunaita ni strategic project katika utatuzi wa maji. Sisi sasa hivi kwa mujibu wa ilani yetu ya chama, lakini kwa mujibu wa mpango wa serikali wa maendeleo, ni kwamba tuko katika kutatua changamoto ya maji nchini. Miradi hii ikikamilika, ambayo tunategemea kwamba itakamilika kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu, itasavu mkoa wote wa mjini katika maeneo kadhaa, lakini pili na sehemu ya mkoa wa kusini hasa wilaya Kati. Na kwa upande wa mradi huu utashusha maji mjini.
Inawezekana yasifike moja kwa moja kwa mjini, lakini kuna maji ambayo sasa hivi yanakuja huku tutaelekeza mjini. Ninachotaka kukusudia kusema ni kwamba tatizo la maji katika miezi mitano inayokuja inawezekana ikawa historia kwa Zanzibar.